Ndugu mtazamaji wa Mwiluka Sport, karibu katika chaneli yetu pendwa kabisa. Sasa kule pita pita zangu siku ya leo, nikatembea zangu nikakutana na mchambuzi maridadi, mchambuzi wa soka ndugu Kim. Niko tayari, niko naye hapa kwa ajili ya kutujuza mambo mbalimbali. Tunajua mpaka sasa AFCON inaendelea nchini huko Morocco, na leo Tanzania dhidi ya Tunisia. Ni wakati wa Tanzania kwenda hatua ya 16 bora. Tutamsikiliza mwamba hapa. Ndugu Kim, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Okay, ndugu Kim, natamani unipe mtazamo kiujumla kuhusu mashindano ya AFCON na ipi nafasi ya Tanzania kuelekea hatua ya 16 bora dhidi ya mfupa mgumu ambao ni mabingwa mara moja 2004 Tunisia, mabingwa AFCON. Unazungumziaje kiujumla?
Kwa upande wangu mpaka saizi AFCON inaendelea vizuri. AFCON ni nzuri kwa kweli, tumeweza kuona ushindani, mataifa mengi yameweza kusurprise watu kutokana na viwango vyao. Mfano mzuri unaweza ukaona timu kama Zimbabwe licha ya kwamba imeshaondoshwa kwenye mashindano jana na Afrika Kusini baada ya kufungwa, lakini unaangalia aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, unaona kwamba timu zimejipanga. Lakini pia kuna timu kama Msumbiji unaona imeweza kumfunga timu kubwa kama Gaboni imemfunga, lakini pia kuna baadhi ya timu kama Sudani unaona zina mpira ule ambao unaonyesha kwamba msimu wa AFCON watu wamejipanga na wanaitaka AFCON. Lakini nikija kwa upande wa Tanzania, Tanzania naweza kusema bado tuna safari ya kujifunza, yani mpaka hapo tulipofikia bado tunaendelea kujifunza.
Je, kwamba ukisema bado tuna nafasi ya kujifunza zaidi, Tanzania leo anakutana na Tunisia. Kirekodi Tanzania na Tunisia wamekutana mara mbili, 2020 kufuzu AFCON ya 2021, Dar es Salaam 1-1, Tunisia tukapoteza bao moja. Kiufundi zaidi kwa rekodi hii kama hii, ina nafasi gani kwa timu ya taifa Tanzania, ingawa hatujaipata matokeo mazuri au pointi tatu mbele ya Tunisia?
Ukiangalia kati ya Tunisia na Tanzania ni mchezo mzuri kwanza, lakini pia naweza sema ni mchezo ambao macho ya watu wengi yataelekezwa kwa Tunisia kwa sababu ya ubora wa vikosi. Kikosi cha Tunisia huwezi ukakilinganisha na kikosi cha Tanzania, licha ya kuwa mpira tunaona umekuwa na maajabu yake wanasema, lakini ukitazama Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, nafasi yake mbele ya Tunisia inaweza ikatokea kwenye ile maana ya kimpira tunaweza ikatokea, lakini ukiangalia kwenye macho ya kawaida hivi ukitazama kati ya Tanzania na Tunisia, lazima nafasi kubwa atapewa Tunisia. Lakini msimu huu tumeona hakuna ambaye alitegemea kwamba Msumbiji angemfunga Gaboni, hakuna aliyotegemea. Lakini pia hata matokeo ya Tanzania ambao tulipoteza 2-1 kwa Nigeria na jinsi ambavyo mchezo ulikuwa mgumu, hamna mtu ambaye alitegemea kama mchezo ungekuwa vile. Lakini nikija kwenye mchezo wenyewe husika Tanzania na Tunisia, nauona ni mchezo mzuri, lakini pia ni mchezo mgumu kwa Tanzania. Japokuwa tunasema mechi za kimaamuzi mara zote huwa zinakuwa ngumu kwa pande zote mbili, kwa sababu ni mchezo ambao haukuhitaji upate sare, unakuhitaji upate matokeo. Lakini licha ya kuangalia huu mchezo, Tunisia ana uwezo wa kupata sare au akashinda akafuzu nafasi inayofuata. Lakini kwa Tanzania yeye sare inamuondosha kwenye mashindano, ushindi pekee kwa Tanzania ndo utamfanya aende hatua inayofuata. Huu mchezo Tunisia yeye atakuwa na engo mbili ambazo atazipambania, kwa sababu yeye akipata sare Tunisia kwake hana hasara, akishinda ndo kabisa amefuzu. Ila Tanzania ni ushindi tu. Kwa hiyo unaona ni ugumu namna gani ambao tunaenda kukumbana nao leo sisi kama Watanzania na timu yetu ya taifa mbele ya Tunisia.
Okay, sasa mimi nakuvisha viatu vya Miguel Gamondi siku ya leo, kiufundi, kimbinu zaidi, kwamba Tanzania pamoja kwamba tunakutana na mfupa mgumu Tunisia. Miguel Gamondi, wewe ndo Miguel Gamondi, kwa unapotazama Tunisia na ulipopata nafasi ya kuwatazama the Tunis, Miguel Gamondi afanyaje au atumie mbinu zipi na aanze na wachezaji gani kwa mfano ambao waweza wakaenda kumpa matokeo katika mechi ya leo?
Katika mchezo wa leo ni mchezo ambao unatuhitaji tuzuie na tushambulie vyote kwa wakati mmoja. Sio mchezo ambao unatuhitaji tukashambulie peke yake, kwa sababu tukisema tufunguke tu tuende tukamshambulie Tunisia, yeye ana wachezaji wazuri kuliko wa kwetu. Tunaweza tukafunguka hivyo 100%, mwisho wa siku ikawa dhahma kwa upande wetu. Lakini pia mimi nafikiri kikosi hakiwezi kikabadilika sana kwa upande wa Tanzania.
Kule nyuma naona ni vile vile bwana mdogo Zuberi Foba atasimama golini, lakini pia namuona Shomari Kapombe mchezo wa leo akirejea. Shomari Kapombe naiona nafasi yake akirejea, lakini Mohamed Hussein, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca katikati pale ni Nova, lakini pia Alphonse Mabula, Feitoto. Lakini leo nitamani kumuona Mbwana Samatta akirejea tena kwenye kikosi kuanza, tofauti na mchezo uliopita ambao alitokea benchi. Lakini huu mchezo wa leo hatuhitaji naniliu wachezaji ambao wanajifunza zaidi kwenye timu ya taifa, tunahitaji wale wachezaji ambao wana experience zaidi. Kwa Mbwana Samatta namuona nafasi yake akianza, lakini pia Simon Msuva akiingia kwenye kikosi. Nafikiri kitakuwa kikosi ambacho kinaweza kikatoa changamoto kwa Tunisia, japokuwa sio rahisi kihivyo, ila naiona Mwalimu Gamondi kama ataingia na hicho kikosi, naiona kabisa Taifa Stars kuna namna itatuonyesha mchezo mzuri.
Okay, ndugu mtazamaji, kwanza kabla sijamaliza brother, karakta yako kwa wale wazee wa mikeka, wale wazee wa mikeka wale, siku ya leo nawashaurije?
Siku ya leo bwana, kwenye mchezo wetu sisi wa Tanzania, wazee wa kuweka mikeka leo sitaondoka moja kwa moja na Tunisia wala Tanzania, ila tu nitaweka over 0.5 lipatikane kuanzia goli moja.
Okay, huyo alikuwa ni ndugu Kimu, lakini mimi nasema Tanzania tunafuzu kwa kishindo. Tunisia lazima akae. Tukutane kwa wakati mwingine. Walikuwa nami Farian Simbo na mwenzangu Kimu.